La kwanza, lakini dakika 90 zilikuwa sio nzuri kwetu kwa sababu tumepoteza mchezo, tumepoteza dakika za mwisho, na kikubwa zaidi tunaweza kuwapongeza wapinzani kwamba wamepata alama tatu. Hicho ndio kikubwa zaidi. Tunakubali wakati mwingine kwenye mpira nyakati kama hizi huwa zinatokea. Kwa hiyo kwetu sisi nafikiri tunakwenda tena kwenye viwanja vyetu, tuende tuone namna gani tunaweza kufanya marekebisho ya namna tuweze kuokoa timu yetu, tuendelee mbele zaidi.
Unafikiri timu yenu leo mmezidiwa wapi kwenye vipindi vyote vya mchezo wa leo?
Nafikiri kama kipindi cha kwanza sisi ndio tulikuwa tumetawala mchezo kwa asilimia 90 karibia, lakini nafikiri tumetengeneza nafasi nyingi pale. Umakini wa wachezaji wetu wanakuwepo eneo sahihi kwa wakati sahihi, lakini mtu anashindwa kuchagua kitendo sahihi cha kukamilisha kwamba hapa nifunge goli. Sasa hilo ni swala la mchezaji mwenyewe. Sawa, kwa sababu ukiangalia hata nyinyi mlikuwa mnaona kwa macho kwamba nafasi tumetengeneza, tumekuja pale tumefanya kosa moja, wametuadhibu. Dakika 45 zimekatika, tuko nyuma kwa goli moja, tumerudi, tumeequalize, tumeongeza goli la pili. Tumekwenda tena wamesawazisha, imekuwa 2-2. Mwishoni hapa tumefungwa goli la tatu. Kwa hiyo tuseme kwamba wakati mwingine lazima ukubaliane, ndo football inavyotakiwa kuwa, ndo football ilivyo. Wakati mwingine inaumiza, lakini hakuna jinsi ya kufanya. Tunakubaliana matokeo yao, tunawapongeza wapinzani wetu, wamechukua alama tatu.
Kocha, ukiangalia magoli ambayo mmefungwa kipindi cha kwanza, mmefungwa kwenye dakika 45 za nyongeza, na kipindi cha pili mmeruhusu goli dakika za nyongeza.
Ndio. Ndio.
Pengine mlikuwa mna relax mkifikiri kwamba pengine tayari mchezo mmekwenda kukamata.
Kwenye mpira ukiona mtu anapoteza kwenye dakika hizo, na ndio dakika mbaya kwenye mpira, dakika za mwisho huwa ni mbaya, watu wanapoteza umakini. Umakini tu anajua kwamba hivi mpira bado unatoka nje, kumbe mpira hujatoka, watu wameweka effort, wamefunga. Kwa hiyo tumepoteza umakini tu, sio kitu kingine, umakini tu.
Watu wanaweza wakawa na maswali. Kuna wachezaji wawili muhimu kwenye kikosi chenu cha kwanza wamekosekana. Yona Amos hajaonekana, lakini pia Kevin Nashon. Na jana tuliuliza tukaambiwa kwamba ni wachezaji hakuna mchezaji mwenye majeraha. Pengine nini hasa ambacho watu wanaweza wakasikia kutoka kwenu?
Nafikiri mliongea na mwalimu mapema kabla ya. Sasa wewe unajua mwili wa binadamu, mtu anaweza kupata shida muda wowote kabla ya mchezo. Toka jana mpaka leo kuna muda mrefu sana. Kwa hiyo mtu anapata matatizo muda wote, lakini Yona alikuwa ni sehemu ya timu. Alipata maumivu huko nyuma, huwezi kutoka. Kamara alidaka vizuri, afu ghafla tu unafanya unamtoa Kamara ili aingie Yona. Hapana, hiyo haipo kwenye mpira. Kwa hiyo tuliamini kile ambacho alikitoa bwana Kamara kwenye mechi iliyopita kwamba atakuwa sahihi. Ukimtoa sasa hivi utakuwa umtengenezei. Kwa hiyo bwana Yona alikuwepo hapa na alikuwa ni sehemu ya mchezo. Unapokaa kwenye benchi na maana wewe uko kwenye sehemu ya nini? Ya mchezo.
Siku mbaya kazini. Pengine kwa asilimia mnaweza mkatoa asilimia ngapi kwa upande wa wachezaji wenu?
Nafikiri tunaweza kutoa asilimia 50.
Leo pengine zilikuwa ni dakika za namna gani?
Nafikiri mechi kwanza, kipindi cha kwanza ilikuwa 50-50, niseme hivyo kwa sababu tuliingia yani kaa kuheshimu sana, hatukutaka kurupuka na mechi yenyewe mchana. Lakini Pamba kuna muda walikuwa juu yetu kipindi cha kwanza, kuna muda, lakini si bahati nzuri nani kosa ambalo lilifanya nafikiri kwa penalty tukapata goli. Sawa, kipindi cha pili kimeenda hivyo, bado wakaendelea kutupush wakapata goli, baadaye wakafunga tena goli la kushtukiza. Ni vile vile makosa ambayo wale kila siku tunayafanya ya kujisahau, muda mwingine umakini unapotea, wakapata goli mbili, waka goli mbili. Okay, tukajaribu kupush, tukafanya sub moja, tukajaribu kupush, tukapata na sisi goli la kusawazisha. Hatimaye mwishoni tukafanya tena sub zingine ambao aliingia Oscar, Marco na Mtumbuka kidogo aka tu, yani tulisahau sasa, tukasema kama tunapoteza tupoteza ili tupush, na imetusaidia, tumepush, tumepata goli la tatu mwishoni. So niwashukuru kwanza wachezaji wangu au wachezaji wetu wamepush vya kutosha, kwa credit iende kwao. Tuko bado hatuko sehemu nzuri, lakini hizi point hizi zitatusaidia kwa sababu tofauti sasa hivi na mtu ambaye unamfuata ni point chache. Mechi inayofuata hiyo sijui watatoka matokeo gani, lakini sio vizuri kumwombea mwenzio, lakini ikifika kipindi hiki unakuwa unatamani timu ambayo unashindana nao ifanye nipoteze, kwa hiyo ili nasi tupate nafuu. Bado tuna mechi zipo, tunajitahidi kupush ili tuweze kutoka huku chini ambako tuko.
Nsajigwa, kipindi cha kwanza mmefunga dakika za nyongeza, cha pili tena dakika za nyongeza. Ni ile kauli haijaisha mpaka ishe?
Ndo maneno yetu ambayo tuna hata tukiongea vyumbani tunaambia mpira unaishaga dakika 90 hadi refa amemaliza ndo matokeo yanakuwa yako confirmed, lakini kama bado tunaendelea kucheza kuna dakika ambazo zipo tunatakiwa tuendelee bado kupush.
Simuona kama vile bado tuko naendelea kwa push wachezaji kuwakumbusha. Imetokea hivyo. Kwa mpira ni dakika 90 hadi iishe, refa akipiliza pie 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 kumaliza mpira tunakuwa matokeo yameshakuwa yametokea. Kwa